Bwana, wanasema ukinuna kwenye maisha uwe na sababu ya kununa. Hapa nipo kati kati ya jiji la Dar es Salaam, niko maeneo ya Sinza. Sinza kwa wajanja. Miaka mingi iliyopita Dar es Salaam ilikuwa ipo Sinza, na mpaka sasa Dar es Salaam yote wajanja unakuta Sinza. Mimi ni Isike Freddy the El Capitano, tumekuja kuzungumza na gwiji kabisa, mtu wa boli kabisa, kijana wa mama, naye anakwenda kutuambia namna ambavyo anaiona timu yetu taifa. Hapo baadaye tuna mchezo mkubwa dhidi ya Guinea katika nchi ya ugenini, lakini pia tuna mchezo mkubwa kwa timu zetu za ndani, ikimaanisha Simba pamoja na Yanga wakiwa wanaelekea kwenye hatua ya kusaka hatua ya makundi kwa klabu bingwa barani Afrika na shirikisho, ila yeye atatamba sana kwenye shirikisho ilipo timu ya moyoni mwake. Narudia tena, nyuma ya kamera ipo Rafael Genius na mazungumzo yetu yanakwenda kuanzia hapa, na hii ndo mandhari ya Sinza unaweza kuwa unaiona. Bwana, kwanza kiongozi, habari za siku nyingi.
Salama tu.
Bwana, binafsi tunakutana kwenye mazungumzo ambayo yanakwenda kujali ya kidogo masuala ya kimichezo. Nawe ni mzalendo, ni kijana wa mama. Timu yetu taifa, timu ya nchi, timu ya wimbo wa taifa inacheza hapo baadaye kidogo tu. Mchezo muhimu zaidi tukiwa ugenini kutafuta alama tatu angalau na sisi tufufue matumaini ya kwenda AFCON ya 2025 katika nchi ya mfalme pale Morocco. Kwa namna mchezo wa kwanza ulivyoisha na Ethiopia nyumbani, sare ya moya moya, unaiona timu ya taifa kwenye mchezo wa pili ikifanya vyema?
Ya naiona kwa sababu naamini makocha na viongozi na pamoja na benchi la ufundi watakuwa wamefanyia kazi yale makosa ambayo, kwa sababu naamini makosa yalikuwa machache sana katika mechi ya kwanza, kwa sababu huu ni mpira na mpira sasa hivi umebadilika. Unaweza ukafungwa nyumbani ukadraw nyumbani na ukashinda ugenini na ukadraw ugenini. Kwa hiyo matokeo unaweza ukapata sehemu yoyote. Kwa hiyo kwa jinsi nilivyoangalia mechi iliyopita ambayo tulicheza na Ethiopia, makosa yalikuwa kidogo sehemu ya mbele katika umaliziaji, yani kwenye sehemu ya ufungaji. Lakini naamini kabisa wa viongozi waliliona lile na makocha waliliona lile na hisi wameyafanyia kazi. Sina uhakika, nilifuatilia nilisikia kwamba wamemrudisha Samatta na Simon Msuva. Kama atakuwa amerudishwa Samatta na Simon Msuva, manake lile tatizo litakuwa limekuwa limetibiwa. Umeona? Nafasi ya kupata magoli leo itakuwepo, sababu leo hakuna kitu kingine ambacho tunakihitaji zaidi ya pointi tatu. Katika timu yetu sina shaka kabisa na backline ambayo inaongozwa na Dickson Job na Ibrahim Bacca. Golini pale yuko mtoto mdogo yule Ali Salim ambaye ana uzoefu mkubwa, ameshacheza mechi nyingi za kimataifa. Kwenye safu ya kiungo alikadhalika sina shaka. Shaka yangu ilikuwa kwenye sehemu ya ushambuliaji ambayo yupo Clement Mzize, lakini Clement Mzize anahitaji uzoefu sana, amezoea sana kwenye timu yake ya Yanga sababu majukumu anayopewa sio makubwa sana. Kwa hiyo akishakuja kwenye national team akipewa majukumu makubwa kulingana na umri wake na uzoefu, mimi nafikiri tumpe muda. Lakini kama leo atarejea Mbwana Samatta na kama kocha ataopti kumwanzisha Mudathir Yahya, mimi nafikiri leo bila shaka watoto wa mama Kizimkazi tuna kwenda kupata pointi tatu zingine ili tuendelee kujisimika kwenye nafasi ya pili, wakati tukimpigia mahesabu Bwana Kongo tunamshusha vipi? Mimi naamini AFCON tunakwenda.
Imani nzuri sana, hata mimi pia na imani kama Watanzania wengine milioni 60 tuna imani kwamba wanajeshi wetu hawajamaliza vita, hawajashindwa vita. Vipi kama Mbwana Samatta na Msuva wasipokuwepo?
Of course hata kama Mbwana Samatta na Simon Msuva asipokuwepo, mimi nafikiri ile mechi ya kwanza ambayo Clement Mzize alisimama pale mbele itakuwa imempa exposure. Ameshajua confidence imeongezeka kwenye timu ya taifa. Unajua kwenye vilabu na kwenye national team kunakuwa na matarajio tofauti. Kila sehemu kuna matakwa yake, kila sehemu kuna motisha yake, kila sehemu kuna morali yake. Kwa hiyo mimi nafikiri pia wachezaji wetu, kikubwa unapocheza national team cha kwanza ni uzalendo mbele. Unajituma, ukishajituma, mimi nafikiri wachezaji walielekezwa vitu vingi na hata wao wenyewe iliwauma ile sare ya nyumbani. Kwa hiyo naamini leo watajituma sana, lakini naamini kabisa Mudathir Yahya leo atatupa kitu ambacho mimi na uhakika. Gaboni ni timu nzuri lakini hawatishi sana, kwa sababu niliangalia kwenye mechi yao na Kongo, yupo golikipa wao yule Musa Kamara ambaye anacheza timu ya Simba, lakini naamini tunamjua yule sisi.
Ile tunaishi naye sisi hatuwezi.
Yule tunamjua kwa sababu tushamuona sana pale Kinondoni KMC. Kwa hiyo Mzize leo aniangushi na Mudathiri, watajua nini cha kufanya.
Mechi ya kwanza tulilalamika Watanzania kwamba mabeki walipangwa wengi sana, timu ikawa inazuia sana, tuko nyumbani, hatukufurahishwa na kikosi kilivyopangwa, lakini hatukufurahishwa pia na timu kukaa na kuwa na wachezaji wengi sana ambao wana mentality ya kuzuia. Leo ukipata nafasi ya kumwambia kitu Hemed Morocco na Juma Mgunda, makocha wazawa, utawashauri nini kuelekea kwenye kuandaa kikosi cha kwanza ili angalau matumaini yetu yawe hai ya ushindi?
Unajua sisi wa Tanzania, asilimia kubwa ya Tanzania, sisi tunaaminigi mpira ni mchezo rahisi sana. Kwa sababu wengi sana tuna taaluma ukocha lakini hatujasomea. Kwa sababu unavyoangalia wewe unaona sawa. Mimi naamini kocha ndo mtaalamu. Yeye ndo anajua ile mechi kwa nini aliingia vile, umeona? Lakini mimi naamini kupata matokeo ni jambo lingine. Unaweza ukawa hata na mtu yoyote na striker, lakini kama una siku mbaya kazini hauwezi kupata matokeo. Kwanza tuwe na shukrani. Pointi moja sio mbaya. Pointi moja tulipata kwa sababu wachezaji wetu walipambana. Mimi naamini hakuna mchezaji ambaye anaweza akaitwa beki kama anacheza mbele. Umeona? Kwa sababu akifika mbele anabadilishwa majukumu. Kwa hiyo mimi nafikiri mpira wa sasa kwanza Tanzania lazima waelewe mpira wa sasa umebadilika. Timu yote inaweza kafungwa. Nadhani Ghana ni timu ambayo imequalify mara nyingi sana kwenye hizi tournament, lakini walifungwa kwao juzi na mashabiki walichoamua wao ni kufanya tu vurugu kwa sababu waliamini kwamba Ghana ni timu ambayo haifungwi. Iweje national team yetu ya taifa ambayo sisi kwanza ndo tunajitafuta. Of course ligi yetu imekwenda juu kwa sababu tumeruhusu wachezaji wengi wa kigeni waje, na hilo limetusaidia sana kwa sababu wachezaji wetu wengi wamejifunza ile professionalism na unaiona, na ndio maana kocha mzuri wakati unaanza mechi ya kwanza unaingia kwa intention ya kuzuia usifungwe, alafu baada ya hapo unaangalia ile charge ya mashindano. Kwa mimi naona Bwana Juma Mgunda na ndugu yangu Hemed Morocco ni kwa sababu taifa limewaamini, basi wao ni makocha wazuri sana, na naamini hata wao wanapenda Tanzania ifuzu iende mbali kwa sababu wameshatuvusha mara nyingi. Kuna sehemu ambayo tuliamini kwamba hatuvuki, lakini tulivuka tukiwa na makocha kama hawa hawa. Sababu kuna kipindi sisi tulikuwa tunahitaji tumfunge mtu fulani ili tuende, tukamfunga Uganda na tukaenda AFCON. Kwa hiyo mimi naamini bado mapema, na tukizichanga karata vizuri yoyote anaweza kafungwa. Kwa hiyo mimi naamini Watanzania tuwe watulivu, tuheshimu mpira, umeona, tuheshimu taaluma za makocha na sisi tubaki sawa. Tunajua vile vitu vinakosoa, lakini tusikosoe too much kiasi kwamba cha kuwakatisha tamaa wanajeshi wetu, kwa sababu all in all, hata tufanyeje, hii ndo nchi yetu, hata tufanyeje, hao ndo makocha wetu, na hata tufanyeje, hao ndo wachezaji wetu. Kitu cha msingi sasa hivi ili wapate moyo wa uzalendo ni kuwatia moyo sasa hivi wakati wa vita, huwa haturekebishi au hatukosoi wakati vita inaendelea. Wakati vita inaendelea tunakusanya silaha pamoja. Yaani hata kama unachungwa unampa bwana kula ili afanye kitu chochote kwa wakati ule. Baada ya mashindano ndo tunakuja sasa tunaleta remedios zetu katika kuhakikisha kwamba next time tutafanya nini. Lakini sasa hivi muhimu ni kupambana tu.
Bwana, kauli ya mwisho anazungumza kwamba sasa hivi ni vizuri kwenda kupambana. Nataka nikupe nafasi upokee hiyo simu kama unahisi ni muhimu sana. Sawa. Bwana, timu yetu ya taifa kwenye kundi H, nafasi ya kwanza yupo DR Congo kwa sasa. Michezo miwili, alama 6. Ukitutazama sisi mchezo mmoja tuna alama 1. Ndugu zetu Ethiopia mchezo miwili alama 1. Hawa mabwana wengine tunakwenda kuruka nao, wao michezo miwili hawana walichopata. Ukitazama kundi letu unaona matumaini ya kuwa timu miongoni zitakazo kwenda kwenye AFCON ya 2025 pale Morocco?
Sina shaka kwa sababu sisi tumecheza mechi moja, Kongo amecheza mechi mbili. Kongo ana pointi 6 ambazo zimewapa alama zote 6, maanake wamefanya ushindi 100%. Sisi leo kama Mwenyezi Mungu atatujalia wachezaji wetu taamka vizuri, naamini wataamka vizuri, na goli la mama kwa sababu bado linalipo litaendelea kuwatia morali, kwa sababu chini ya jemedali wetu Mama Samia timu yetu ya taifa imekuwa inafanya vizuri sana hata vilabu. Kwa hiyo mimi naamini leo tutapata pointi 3 ambazo zitatufanya tuwe na pointi 4. Maana yake mechi itakayofuata bila shaka lazima tutacheza na Kongo. Tucheza na Kongo, mimi naamini nilivyoona Kongo wanafungika. Kama commitment itaongezeka, Kongo wanafungika, sababu wachezaji wengi wa Kongo ndo ni wale wale tu ambao tulishacheza nao hata kwenye AFCON iliyopita, tulikuwa nao kundi moja, hawakutufunga, tulikomaa nao, isipokuwa tu bahati kwa upande wetu. Kwa hiyo naamini tuna pointi 4, tukimfunga Kongo tutakuwa na pointi 7. Umeona, tukiwa na pointi 7 maana yake tutakuwa tumebakiza mechi mbili, ambayo moja tutacheza nyumbani, nyingine tutacheza ugenini. Hizo ni pointi 6, jumlisha 7 tayari tuna zaidi ya pointi 13. Pointi 13 sisi tutafuzu. Mimi naamini hata hao wengine watamng'ang'ania Kongo raundi zinazofuata. Kwa hiyo mimi naamini Tanzania tunakwenda AFCON.
Kama kawaida.
Bwana Nagwa Naga Nwaga, hiyo kwenye timu ya taifa Kongole, tunasimama pamoja kuimba wimbo wa taifa kwa ujasiri.
Sahihi kabisa.
Jioni tutakwenda kufurahia baada ya kuona wanajeshi wamepata matokeo. Naamini kabisa tunaweza tukafanya kitu.
Kuna chimbo la kuangalia mpira.
Unaona maneno sasa, unaona sasa, unaona sasa.
Hapa kuna chimbo yani ambao kuna sehemu chini hapa bwana.
Kuna kodi hiyo.
Hii ni hoteli nzuri sana ambayo watu wanaangaliaga mpira. Sisi ndo tunavokaaga hapa tunaangalia. Kwa hiyo saa 12 mimi washikaji zangu kibao watakuja hapa, tutaangalia mechi pamoja, tutasherehekea. Kwa hiyo karibuni sana kama mtajumuika pamoja.
Hatuondoki mpaka tuangalie timu ya taifa pamoja.